Hotuba yangu itajikita fi dhammi tariki salati, katika ubaya na uovu wa mwenye kuiacha sala, minal muslimina, katika Waislamu wanaume, walmuslimati, na Waislamu wanawake. Inna Allaha taala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, faradha salata, amefaradhisha sala, alal mukallafina, kwa waliokalifiwa na sheria. Tunaposema mukallafina, tuna maana ni wale ambao ni aqiluna balighuna, wenye akili ambao ni balighi. Kwa maana hayo wale ambao ni chini na balighuna tunaozungumza ni wale ambao waliofikisha umri wa miaka 15 na kuendelea, lakini chini ya hapo anamkuliwa huyo ni mumayiz, na kuna taratibu za kama msimamizi wa mtoto huyo akishafika kwenye mazingira ya kuanzia miaka 7 anatakiwa amwamuru kuswali, lakini anapofika katika umri wa miaka 10 anapoikamilisha, basi ni lazima sasa wewe kama mzazi, baba mlezi wa mtoto huyo, umpige huyo mtoto kwa ajili ya kuiacha sala. Sasa ulazima wa mzazi unakuja kutoka pale ambapo mtoto huyo atafikisha umri wa miaka 15. Kwa akishafikisha mtu umri wa miaka 15, ulazima unabaki sasa ni wa yeye, sio wa mzazi. Mzazi inakuwa sasa nafasi yake ni ya kumkumbusha tu kama Muislamu, lakini sasa akishafikisha umri wa miaka 15 na haswali, manake sasa jukumu linakuwa madhambi yanakuwa ni kwake yeye. Kwa hiyo mukallafina tunaozungumza hapa, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo amewafaradhishia sala, ndo hawa ambao ni waliofikisha umri wa miaka 15 na kuendelea, halikadhalika na wana akili timamu. Nao minal jinni, ambao ni majini, wal insi, na binadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sikuwaumba mimi binadamu hawa na majini ila ni wapate kuniabudu. Japo tumeacha mbali kabisa mafundisho haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malengo yake ya kutuumba sisi ambako ni kule kumwabudu, tumeacha mbali tukashika mambo mengine. Lakini pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia kusali, amewafaradhishia kusali hawa mukallafina ambao ni majini na binadamu. Kingine, wa wa'adahum, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaahidi alaiha, juu ya kuisali swala, bithawabil jazil, Allah akawaahidi thawabu zilizokuwa nyingi kabisa. Wa faradha alaikum, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufaradhishieni faraidha, fardhi. Wa amarakum, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuamrisheni bilqiyami biha, kuzisimamia hizo faradhi alizokufaradhishieni. Fala tudayi'uha, msizipoteze. Wahafidhu, chungeni, alaiha, hizo faradhi. Wakumu, simameni, biadaiha, kuzitekeleza, baina alalami, kati ya viumbe. La siyaman, khaswa khaswa faradhi ambazo mzichunge na msimame imara kuzitekeleza. As-salawatul khamsu, ni sala tano, almalumatu, ambazo zinafahamika, baina almuslimina, kwa Waislamu. Swala tano ambazo alati, ambazo jaa biha alkitabu wal alaziz, kimekuja kitabu Qur'ani alazizu ilokuwa tukufu, wa sunnatul mutahhira, na suna ambazo ni twahara, Wa ajma'atil umma, na umekusanyika umma almuhammadiya, umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaiha, juu ya jambo la swala, baina lanami, kati ya viumbe. Faqimu salata, simamisheni swala. Inna salata, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika ya swala, kanat, ilivyo, alal mu'minina, kwa umini, kitaban, ni faradhi, mauqutan, yenye wakati maalumu. Wahiya, na swala, al-asas, ndiyo msingi, lilamali salihat, kwa ajili ya matendo yalokuwa mazuri. Liyaumin, kwa ajili ya siku, la yanfau fihi, haitonufaisha, fihi, katika siku hiyo, malun, mali, wala banun, na wala watoto, wala jahu, wala cheo. Yauma yafiru almar'u fihi min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Msingi wa swala wa mtu kusimama imara kusali, kwani swala ndiyo asasi kwa kwenye matendo yalokuwa mema, yani matendo yote yalokuwa mema, basi swala ndiyo asasi, ndiyo msingi wa hayo matendo yalokuwa mema. Kwenye siku gani? Liyaumin la yanfau fihi, kwenye siku ambayo haitonufaisha katika siku hiyo malun, haitomnufaisha mtu mali. Sasa hivi mtu anaweza akakukamata akakupeleka kama ni wapi, lakini mtu akawa anatambia mali, kwa kuwa ana mali anajua hata mimi nikikamatwa kule siwezi kupata lolote, siwezi hata kufungwa kwa kuwa mali ninazo. Wala banun, wala watoto. Kuna mwingine likimpata lolote anajua watoto wangu wapo tu, ukileta vyovyote vile basi taamrisha kundi langu la watoto wakushughulikie. Wala jahu, wala cheo hakitomnufaisha mtu. Cheo cha mtu kwamba mimi ni fulani, hata nisiposwali labda huko huko salama ya huko haipo kama ya kidunia. Duniani ndio mtu anaweza akasalimika kwa namna moja ama nyingine, labda kwa kutumia mali aliyonayo, kwa kutumia cheo alichonacho, kwa kutumia watoto. Lakini akhera ni tofauti. Yauman, siku hiyo ya akhera, yafiru almar'u, atamkimbia mtu, fihi, ndani ya siku hiyo, min akhihi, atamkimbia ndugu yake, wa ummihi, na pia atamkimbia na mama yake, wa abihi, halikadhalika atamkimbia pia na baba yake, sahibatihi, halikadhalika atamkimbia na mkewe, wa banihi, na watoto wake. Likulli mri'in, kila mtu, minhum, miongoni mwao, yauma idhin, siku hiyo ya kiyama, sha'anu yughnihi, atakuwa na jambo ambalo yughnihi, linamtosha yeye peke yake, hataki msaada. Na ndo maana atakuwa anawakimbia hawa wengine, kwa kuwa hataki kitu kingine tena kama msaada na kama chochote kile katika siku hiyo, atamkimbia. Yake tu yanamshinda, tena uje wewe umuongezee msaada mwingine, hawezi kukuelewa, atakukimbia. Yauma, siku ambayo tabyadhu wujuhun, baadhi ya nyuso zitang'ara, wataswaddu wujuhun, na baadhi ya nyuso pia zitakuwa nyeusi. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yauma tabyadhu wujuhun, siku ambayo Tabyadhu wujuhun, zitang'ara baadhi ya nyuso, wataswadu wujuhun, na zitakuwa nyeusi baadhi ya nyuso. Fa amma alladhina, ama wale ambao iswaddat wujuhuhum, zitakuwa nyeusi nyuso zao, akafartum baada imanikum, wataambiwa hivi ninyi akafartum, mmemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, baada imanikum, baada ya kushakuwa mliamini. Basi fadhuku la adhaba, onjeni adhabu, bima kuntum takfuruna, kwa sababu ya kukufuru kwenu. Lakini wa amma alladhina, ama wale ambao ibuyadhati wujuhuhum, zitakuwa nyeupe, zitang'ara baadhi ya nyuso siku hiyo, fafi rahmatin, watakuwa katika rehma, fafi rahmatillahi, watakuwa katika rehma za Allah, hum wao fiha, katika rehma hizo, khalidun, watakaa humo milele. Fattakullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, ibadallahi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, wakhafu iqabahu, ogopeni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, shadidul iqabi, ni mkali wa kuadhibu. Hafidhu, chungeni, ala salawatikum, chungeni swala zenu, fi aukatiha, katika wakati wake. Hakikisha kama Muislamu unayenisikiliza muda huu na ni Muislamu na una umri wa miaka 15 na kuendelea, hakikisha swala unaichunga katika wakati wake. Manake ukifika muda wa swala, basi hakikisha swali, ndugu yangu, la siyaman khaswa khaswa fil masajid, katika misikiti, wal jamaat, na katika jamaa, yani kuswali swala kwa jamaa. Chungeni haya kwamba chungeni swala kwa kuiswali ndani ya nyakati zao, lakini halikadhalika muhakikishe mnaswali kwa jamaa. Daraja 27 zinamzidi yule ambaye aloswali peke yake. Huyu aliyeswali kwa jamaa si anapata daraja 27 tofauti na angeswali peke yake. Tunaambiwa mtu akipitwa na wakati wa swala, mtu akapitwa na wakati wa swala bila ya dharura yoyote, basi ni lazima mtu huyo ahakikishe, lazima kule kufanya haraka kuilipa kadha ni lazima. Mtu swala inapompita ni ya faradhi, hata kama alikuwa na shughuli gani, lakini ikawa ni dharura ambayo si ya kimsingi iliyozingatiwa kama dharura ya kuacha sala, basi lazima mtu huyo swala kama hiyo kule kufanya haraka ni lazima. Yani kule kufanya haraka kuilipa swala kama hiyo iliyompita ni lazima. Kama ingempita kwa udhuru, basi ndio sunna kufanya haraka kulipa. Tunapozungumza kufanya haraka ni jambo jingine, manake ule ulazima wa mtu kufanya haraka kuilipa kadha ya swala ya mtu iliyompita ni lazima. Manake unapochukua muda mrefu na hulipi kadha ya ile swala iliyokupita, mathalan tuchukue mtu imempita swala ya dhuhuri, alikuwa hana udhuru wowote mpaka ukafika wakati wa alasiri. Sasa kwa kuwa umefika wakati wa alasiri, maana kila dhuhuri muda wake utakuwa umemalizika. Sasa pale kufanya haraka kuilipa kadha ile swala ni lazima.
Unapoacha kufanya haraka kulipa kadha, moja kwa moja unaingia katika madhambi ya kule kutofanya haraka kulipa kadha, lakini pia unaendelea kupata madhambi ya kuacha kuilipa kadha ya swala hiyo. Kwa kama Muislamu unanisikiliza, jitahidi kufanya haraka kulipa kadha, lakini udhuru hasa uliozingatiwa kisheria mtu mpaka aache swala ithnani, uko namna mbili, ni anaumu wanisyani, ni mtu labda alilala akapitikiwa, basi ni udhuru, au akajisahau. Lakini tofauti na hapo, kama Muislamu unanisikiliza, labda upande wa wanawake pale wanapokuwa katika ada zao, ndo muda ambao wao sasa hawaruhusiwi kusali. Lakini kama Muislamu unanisikiliza na ni mwanamume una umri wa miaka 15 na kuendelea, uswali, ndugu yangu, unatafuta shida kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala ndo jambo la kwanza kabisa litakaloangaliwa siku ya Kiyama kabla hayajafuatia mambo mengine. Mtu kama hakulala pengine au kujisahau labda jambo jingine, ili asilazimiwe kusali, labda mwenda wazimu. Kwa yule ambaye anaacha sala na anatembea mtaani, sinamuuliza labda kama ni mwenda wazimu pengine. Lakini swala tunakuendea hapa, maelezo ya pambele tutaeleza kwamba namna gani ilivyokuja ikabanwa nguzo ya sala tofauti na nguzo zingine. Nguzo zingine mfano kama hija ni mpaka mtu awe na uwezo. Mfano zaka halikadhalika ni mpaka mtu awe na uwezo ndo mtu alazimiwe. Anaweza akawa na uwezo lakini kama nisabu hakuna, pia nayo bado halazimiwi. Mfano mtu anamiliki mbuzi 39 halazimiwi, lakini pale anapomiliki mbuzi 40, kwa kuwa ndo mwanzo wa kiwango cha kutoa zaka ya wanyama mbuzi hao ni pale wanapofika 40. Sasa na wakazungukiwa na mwaka, bado mtu anao hao 40, maana ulazima ndo unaanza. Kwa hivyo japo anao, lakini ule ulazima unapatikana katika masharti haya tulioeleza. Kwa maelezo hayo, maana kama mbuzi wake anao 40, ikafika mahala katika mzunguko wa mwaka wakaja wakapungua katikati, wakawa pengine sasa ni 39, moja amefishwa labda kwa namna moja ama nyingine, wakapungua, maanake ulazima ule unakuwa haupo. Sasa haya tunaeleza kwamba hakuna nguzo ilokuja ikabanwa na sheria kama nguzo ya swala. Tutaieleza huku mwishoni mwishoni, endelea kunifuatilia. Tunaambiwa watabaadu, jiwekeni mbali, antarki salati, kunako kuiacha swala, wal ikhlali bishaiin, na kutia mwanya, bishaiin, wa chochote, min arkaniha, katika nguzo zake, kuharibu, bishaiin, kwa chochote, min arkaniha, katika nguzo za swala. Inna salata, hakika ya swala, tanha anil fahshai, inamkataza mtu anil fahshai, kunako mambo machafu mabaya, wal munkar, na mambo mabaya. Mtu akiswali swala vizuri, basi swala ilivyo inamkataza na mambo mabaya, mambo ya munkar. Wa innaha, na hakika ya swala, la kabiratun, ni jambo kubwa, illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wanyenyekevu. Wala taghurannakumul hayatu dunya, usikughurini, usikudanganyeni uhai wa dunia. Fa inna mataaha qalilun, hakika starehe za duniani ndugu yangu, qalilun, ni chache. Wa hisabaha, na hisabu yake kathiru ni nyingi. Wa naimaha, na neema zake zailun, ni zenye kuondoka. Unajishughulisha na dunia ndugu yangu, inafika pahala unasahau swala. Hesabu ya mambo haya ya dunia unayoyahangaikia ni mengi, utakuja kuulizwa kila kitu unachoshughulika nacho. Pesa unayoitafuta, kila shilingi ndugu yangu, itakuja kuulizwa ulifanyia nini shilingi moja. Sasa wewe ndo umejikipu bize muda wa swala. Na sasa hivi Waislamu wengi kimefika kipindi adhana zikianza kuadhiniwa, yani imekuwa kama taarifa yake ya kwamba kumbe saa 7 kisikia adhana, lasiri kumbe ishafika. Kumbe adhana ile badala iwe ni sababu yanamkumbusha kwamba muda ushafika, wa aende sasa akasali, aachane na mambo mengine alokuwa anayafanya. Lakini adhana imekuwa kama sehemu ya yani kama alamu yake ya kumfahamisha kwamba ushafika muda fulani, ili ayaendee mambo yake ambayo ni ya laghau ya kidunia, dunia ambayo tunaambiwa mataaha qalil, starehe zake kalilu ni chache, wa hisabaha kathiru, na hesabu za mambo haya dunia ndugu yangu unayohangaikia kathiru ni nyingi. Wa naimaha zailun, na neema zake zailun ni zenye kuondoka. Hata kama una magari kiasi gani, kifa tu magari yatakuwa ni yanakusindikiza tu, utakwenda kwenye gari kwenye maisha yako ya milele, alamil barzakhi, maisha ya kaburi. Utakwenda kwenye mazingira ambayo utapakizwa kwenye gari ambayo gari kama hiyo huwezi hata kukaa, na ndo maana haina hata cha siti zile. Unakwenda ndugu yangu kwa kulala. Magari uliokuwa unayahangaikia, pikipiki, vyote ulivyokuwa unavihangaikia katika dunia hii vitakusindikiza tu ndugu yangu. Kishazikwa, vingine vyote vinarudi, unabaki wewe peke yako na amali zako. Kama ni nzuri basi ndo zitakazokusaidia, lakini kama ni mbaya ndizo ambazo zitaanza kukupa shida katika kaburi, katika maisha ya kaburi, halikadhalika mpaka katika kuja kuhesabiwa huko. Maana tunashakufa, kuna alamil barzakhi, unachukua muda pale. Baada ya hapo unaenda katika maisha ya hesabu. Baada ya hapo ima katika pepo, ima katika moto wa Jahannam. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe pepo na atukinge na hasira zake, lakini pia atukinge. Una miaka 30, hujui 30 nyingine ya miaka huko mbele, hufahamu kama unaweza ukaipata tena. Umefanya ulioyafanya katika mwezi huu. Allah ni Ar-Rahim, ni Ghafurur Rahim. Allah ni msemehevu na ni mwenye ruhuma, mwenye huruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu mrudie kafama afata, yatoshe yalopita minatafriti fil ibadati, ambako ni kule kuzembea katika ibada na mtu kule kupetuka mipaka katika maasi. Basi ufike muda sasa, rudi kwa Allah Subhanahu wa tubia. Pengine hufahamu katika umri wako kimebaki kiasi gani. Kwa kama sasa hivi pengine una umri wa miaka 30, 20 na ngapi, vijana hawa na wazee pia. Mtume sala salam anasema kufa kwa umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Kwa kama una 30, basi hii 30 iliyobaki kabla hujajua muda wako, kwa sababu kifo macho yake ni muda, hakitizami umri. Una umri gani? Una Kinachotizama kifo macho yake huwa kinatizama wakati. Wakati ukishafika tu pale pale unaondoka katika ulimwengu huu na kwenda peke yako. Sayyidina Uthman ilikuwa ikitajwa akhira analia, ilikuwa ukitajwa moto analia, lakini ilikuwa ikitajwa kaburi analia zaidi. Wakamuuliza, wewe kwa nini ukitajwa moto unalia, lakini ikitajwa kaburi ndo unaongeza zaidi, unalia zaidi? Akajibu Sayyidina Uthman akasema, motoni nitakwenda na wenzangu, katika moto nitakuwa na wengine, tutaingia wengi, hata kama naenda huko basi tutaingia wengi, lakini kaburini naenda peke yangu, siendi na mtu yoyote, naenda na amali zangu peke yangu. Ndugu zangu wananisindikiza, wakishanifikisha pale basi wanarudi wao. Kinachoendelea pale ni zile amali zangu kunisaidia katika eneo. Kwa hivyo ndugu yangu kijana mwenzangu, mzee unayenisikiliza, wote mnaonisikiliza, umri uliobaki hujui utaondoka muda gani. Ufanyie kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka aloishi 60 na ngapi, lakini tangia afya takriban miaka 1400 na yuko katika alamil barzakh, yuko katika maisha ya barzakh, ya mwanandani, ya kabrini, ya kabri. Miaka 60 na ngapi aloishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo kaandaa hii miaka mpaka sasa hivi takriban miaka 1000 na sasa. Na wewe hii miaka iliyobaki, kama ulifanya fujo huku nyuma, rudi hebu kwa Mwenyezi Mungu, mrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala, simama kwa kuyatekeleza anayoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini simama kwa kuyaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Sambamba na hivyo utakuwa ni mwenye kufaulu na kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna shida ambayo inaanza katika kabri, lakini hali kadhalika utachukua muda mrefu katika kaburi, unaadhibiwa kama ni kuadhibiwa kwa sababu ya muda mfupi tu ambao pengine ungeuandaa. Angalia Mwenyezi Mungu kwa huruma zake, ibada hajatuwekea muda wowote. Kuna muda kuna alasiri, tena kuna muda unapita hapa ndo baadaye inakuja kupatikana magharibi. Kuna muda tena unapita mtu fanye mambo mengine, baadaye inakuja kupatikana Isha. Hali hiyo inaendelea ndugu yangu Muislamu mpaka vipindi vyote vitano. Kwa hivyo kumbuka muda wa kuandaa ni sasa hivi, lakini ukisema bado bado, basi umauti utakukuta. Kadama ilaiha, utafika akhira ndugu yangu, wa huwa muflis, na hali ya kuwa umefilisika, min al-amali saliha, kutokana na matendo yaliyokuwa mazuri, allati, matendo ambayo la najata, hutofaulu, hutopata salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bidunia, tofauti na matendo hayo yalokuwa mazuri. Wahisaba, hesabu ya dunia, kathiru, ni nyingi. Wanaimaha, na neema za duniani, zailu, ni zenye kuondoka, utazipata ndugu yangu, lakini fahamu kuna muda zitakuja ziondoke. Wamal hayatu dunya, haukuwa uhai huwa kidunia, illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe za kudanganya tu. Man kana yuridu thawaba dunya, yeyote anayehitaji kupata thawabu za duniani, fa indallahi, basi afahamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu dunia wal akhirah, zimo thawabu za duniani na za akhira. Wa kana Allahu, na alivyo Mwenyezi Mungu, samian, ni mwenye kusikia, basira, tena mwenye kuona. Hafidhu ala salawati, chungeni ndugu zanguni sala.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumia fi'lu amri. Hafidhu fi'lu amri mabniyun ala khadfi nuni niyabatan ani sukuni li'annahu min al-amthilati al-khamsa au li'annahu min al-af'ali al-khamsa wal wawu dhamiru jam'i mabniyun ala sukuni fi mahali rafi fa'il. Allah anatumia neno la fi'lu amri, hafidhu fi'lu amri. Kwa nini fi'lu amri? Ni kwa kuwa ni talabu. Alfarqu baina al-amri wa dua, tofauti ya kwamba hii ni dua, ni maombi, na hii ni amri, japo sigha ni ile ile. Ni lianna al-amra, hakika ya amri, talabu min al-ala ila al-adna, ni tafuto ama ni tafuto linalotoka kwa mkubwa kuja kwa mdogo. Lakini dua talabu min al-adna ila al-ala, ni tafuto linalotoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa, japo sigha ni ile, tamko ni lile lile, ila tu kinachotofautisha kwamba ikaitwa hii ni fi'lu dua na hii ni fi'lu amri ni kwamba tamko linatoka kwa nani. Kama linatoka kwa mkubwa wako, basi inakuwa ni fi'lu amri, lakini tamko hilo hilo likawa linatoka kwa mdogo, basi linakuwa ni fi'lu dua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumia lugha ya fi'lu amri ambayo katika masala ya kibalagha inaweza ikawa ni yaktadhil wujuba, sababu fi'lu amri nazo zimegawanyikia. Kuna bimaana ibaha na maana taajizi. Kama Allah alivyozungumza anasema faatu bisurati min mithlihi, ni amri lakini ni bimaana taajizi, ya kwamba hamtoweza, ya kuwashindisha, yani ya kwamba kuonyesha kwamba jambo hili haliwezekani. Faatu bisurati min mithlihi, wakati alikuwa anawaambia makafiri kwamba sasa leteni Qur'ani hii bisuratin, kwa sura mithli, mfano wake, kama manake kwa kuwa walishindwa kupeleka Qur'ani kwa sura ya ilivyo mfano wake, so kwamba walipata madhambi ha? Ni amri bimana tajiz, kuna amri bimana liibaha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hafidhu, chungeni fi'lu amri hiyo, ala salawati, chungeni sala, wa salati alwusta, na sala ya kati na kati. Sala ya kati na kati wengi wanasema ni laasiri, lakini Imam Shafi anasema ni swala ya alfajiri, ndio swala ngumu. Salatul fajri athqalu ala almunafiqina, swala alfajiri ni nzito, ni ngumu kwa wanafiki. Ukitaka kujijua wewe ni mnafiki, ukijiona tu kwamba alfajiri huwa unaswali. Wakumu, nasimameni, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kanitina, hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Mwenyezi Mungu anasema hafidhu ala salawati, chungeni swala, wa salati alwusta, na swala ya kati na kati. Angalia lugha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema hafidhu ala salawati, alivyoileta jamu ya salawati, manake na salatul wusta nayo inaingia. Chungeni sala zote. Lakini kwa nini tena baadaye hajaseme wa salatul wusta? Kwa nini katufisha kwenye umum baada ya kutaja umum, lakini baadaye akaja akataja khas, ambayo hiyo khas imo kwenye umumi? Manake ni kuonyesha ule ubora wa hiyo. Sasa hayo tusiendelee kuyazungumza sana, maana sio mahala pake. Allah anasema waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, qanitina, hali ya kuwa ninyi ni wanyenyekevu. Wahadharu, tahadharini, min tarki salati, kuacha sala, min ghairi udhuri shari'i, pasina ya udhuru wa kisheria. Fa inna tarka salati, hakika ya mwenye kuacha sala, yujibu ghadhab Allahi, anapasisha hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani hasira za Allah zinakuwa zimepasa.
Wermi, na atatupiwa mtu huyo fil adhabi shadidi alalim, katika adhabu ya Mwenyezi Mungu ashadidi iliyokuwa kali, alalimi, umizayo. La tukubalu, hautokubaliwa shahadatuhu, ushahidi wa mtu huyo. Ushahidi wa hapa ni ushahidi kama ushahidi, lakini wengine wanasema ni ushahidi kwamba zile shahada zake alizozitamka ashhadu an la ilaha illallah kama sehemu ya kwamba ni Muislamu, itafika mahala hazitoeleweka kwa chochote wala kwa lolote, ukuwa mtu huyo anaacha sala. Wala yajuzu salamu alaihi, na wala haitofaa kumsalimia mtu huyo. Wa huwa, naye mtu huyo fasiku ni fasiki. Mtu anayeacha sala sio kwamba hivyo, yani haifai kabisa hata kumsalimia. Msalimia wa nini? Salamu alaika, amani iwe juu lako. Ana amani gani mtu ambaye hasali? Amani inapatikana katika sala. Wa huwa, na ile hali ya kuwa yeye fil akhirati, katika akhira, minal khasirina, ni katika watu wenye kupata hasara. Tariku salati, mwenye kuiacha sala, talanuhu, inamlaani yeye huyo mwenye kuiacha sala, salatu swala, fi kulli wakti, katika kila wakati, yani kila wakati swala inamlaani. Min aukatiha, katika nyakati za swala. Watakulu, inasema swala, dhayaka Allahu, akupoteze Mwenyezi Mungu, kama dhayatani, kama ulivyonipoteza mimi. Yani namna unavyopoteza sala husali, basi kila kipindi cha swala alfajiri inasema dhayaka Allahu kama dhayatani. Ikifika laasiri, laasiri nayo kwa kuwa hukuiswali inasema dhayaka Allahu kama dhayatani. Adhuhuri halikadhalika nayo inasema dhayaka Allahu kama dhayatani. Magharibi hivyo hivyo. Unakuwa una salama gani ndugu yangu? Unalaaniwa na swala ambazo unazoziacha. Tariku salati, mwenye kuiacha sala, la fadhila lahu, hana ubora wowote, wala amana na wala hana uaminifu wowote. Ndugu yangu, mtu anaiacha sala hana uaminifu, hana amani. Huyu hata kufanya naye miamala ni kwa kuwa tu hajapata muda wa kukutapeli. Sifikiri ni mwaminifu huyo. Huyu ni kwa kuwa tu hapati nafasi nzuri ya kukutapeli, lakini we muamini hivyo hivyo. Wala ahada lahu, na wala hana ahadi yoyote. Liannahu, kwa sababu ya yeye, la yakhafu Allah, hamuogopi Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, wala yakhashahu, na wala hamuogopi. Wahuwa, naye huyo mwenye kuiacha sala, fi darkil asfali, yumo katika tabaka la chini kabisa, minan nari, katika moto. Wahuwa, naye mtu huyo, kathiru ljinayati, ni mwingi wa makosa. Tariku salati, mwenye kuiacha sala, idha hadharahu lmautu. Nisikilize vizuri ndugu yangu, nisikilize vizuri. Tariku sala, mwenye kuiacha sala, idha hadharahu lmautu, umauti unapomfika mtu anayeacha sala, ishtaddat alaihi sakaratu, kile kilevi, ile sakaratul maut, kile kilevi cha kifo kinazidi mno. Walghamarati, na kufunikwa, kububikwa na kile kilevi cha kifo. Watujudhabu, na huvutwa. Tujidhabu, angalia ndugu yangu, tujidhabu filu mudhari'u mughayyaru sigha, fil mudhari'u mabniyu lima lam yusamma fa'ilu, fil mudhari'u mabniyu lilmajhuli. Watujudhabu, na huvutwa ruhuhu, roho yake, min jasadihi, kutoka katika kiwiliwili chake, kama yujudhabu alhariru minashauki. Anayeacha sala roho inachomolewa katika kiwiliwili chake kama ambavyo yujudhabu alhariru, inavovutwa nguo minashauki, kutoka katika tawi la mwiba, kutoka katika mwiba, maanake inachanwa tu. Watatabaadu anhu, na wanakuwa mbali anhu, na mtu huyo, malaikatu rahma, malaika wa rehma, inda almamamati, wakati mtu huyu anakufa anaacha sala, malaika wa rehma wote wanakaa mbali. Manake malaika kama wa rehma watakaa mbali, Wanaobaki ni malaika wa ghadhabu. Ndugu yangu, kipindi ambacho unatolewa roho unapambana na malaika wa rehema, wale wa kuhurumia wanakuwa hawapo, unabaki na malaika wale wa ghadhab. Fattakullaha, mche Mwenyezi Mungu. Fattakullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, ibadallahi, enyi waja Mwenyezi Mungu, fi salati, katika swala. Manake mcheni Mwenyezi Mungu katika kuswali. Wahafidhu, chungeni, alaiha sala, tuhafidhuna, kama ambavyo tuhafidhuna, mnavyochunga, alal akili, kula, washurbi, na kunywa, walibasi, na mavazi na kuvaa. Mtu hawezi kutoka vya ajabu ajabu. Kwa hivyo hata swala chungeni hivyo hivyo, kama mtu anavyochunga ikifika saa 6 anajua ni muda wa kula. Kuvaa, mtu anaenda kutafuta miodo huko, anaenda kutafuta zana za kutambia mjini. Kwani usitambe na swala wewe? Wala mufahamuni anna almuflisa, hakika alofilisika, fi dunia, katika dunia, wal akhira, na akhira, man, yule ambaye kwamba adama al-amala salihati, alokosa matendo yaliyokuwa mazuri. Fakimu salata, simamisheni swala, wa atu zaka, na toeni zaka, wa akridhullaha, mkopesheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kardhan hasana, mkopo uliyekuwa mzuri. Wa maana chochote ambacho tukadimu, mnachokitanguliza, lianfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, kheri yoyote mnayoitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, tajiduhu, mtaikuta, indallahi, mbele Mwenyezi Mungu, huwa khaira, hali ya kuwa hiyo ni khairi, wa adhama ajra, na mtaikuta ni yenye ujira mkubwa. Wastaghfirullaha, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafuru rahim, ni mwenye msamaha, rahimu, mwenye ruhuma. Alhadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taraka salata, yote mwenye kuiacha sala, laki Allaha, atakutana na Mwenyezi Mungu, wa huwa na wa hali wa huwa, na ila hali ya kuwa Mwenyezi Mungu alaihi, kwa mtu huyo, ghadhbanu, amemkasirikia. Wakati huo Mwenyezi Mungu amemkasirikia mtu huyo. Unaenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukasirikia. Rawahu Al-Bazzar, hadithi ameipokelea Al-Bazzar wa Tabarani na Al-Imamu Tabarani bisanadin hasan, kwa sanadi ambaye ni hasan. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya elimu, Mwenyezi Mungu alainishe viungo vyetu viwe ni vyepesi kuiendea sala, lakini pia halikadhalika viwe vizito kuyaendea maasi. Inshallah kwa haya machache Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema.
Amin.
Mwenyezi Mungu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ballighna haythu kasanna wa usilna haythu nawaina.
Amin. Amin.
Allahumma sulih dhata bainina fasulu fasada qulubina birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.